CCM oye! Kitu anachotaka kugombea Grace lazima na mimi nigombee, nitamkomesha safarini. Utajikomesha mwenyewe, uchaguzi ni Mungu anayepanga. Ni vyema tusiwekeane mabifu kipindi hiki, tusitengezeane ajali. Katibu ameongea vizuri sana, akasema kwamba nafasi UWT ni chache, lakini kama ni chache, unaona mwenzangu huyu anagombea, katafute nafasi ya chama, katafute nafasi ya wilaya. Unataka kwenda mkoani, njoo mkoani, kuna nafasi kibao nyingi. Nataka kwenda taifa nyingi tu, mwenyekiti eh. Hivi unaonaje nafasi hii mimi naitaka inakuwaje? Naambia a gombea kwa sababu moyo wako umefanyaje? Umeridhika. Kwa sababu nikikwambia usigombee, bwana wewe usije kuchukua nafasi yako. Haya, mimi sichukui nafasi yako. Mtu mwingine anakuja kuchukua hiyo nafasi. Sio mimi wala sio wewe, tumekosa wote. Kwa nini tusikubaliane mimi na wewe? Kwamba sasa kwa sababu tunaruka na tunaruka pamoja, basi wewe fanya hivi na mimi nifanye hivi, tukutane hapo. Nia na madhumuni ni kuwasaidia wanawake wa UWT. CCM oyee! Jambo la mwisho, tulikuja kipindi kile kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya utumishi, na leo nawakumbusha kina mama. Nilikuwa nafikiri kila siku mimi naumiza kichwa kwa ajili ya maendeleo ya wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Toka mmenichagua sasa hivi nina muda wa miezi kama 8 9 hivi. Mwezi wa 5 ndio tutatimiza mwaka. Lakini nimeshirikiana na viongozi mlioona hapa wilaya ya Temeke, tumefanya mambo makubwa mno. Kama mlivyoona, nyumba ya mtumishi Temeke pale iko kwenye ngazi ya msingi. Tujitahidini tuwe wabunifu. Nyumba ile tuliibadilisha tofauti na tulikuwa tumekuja kuambia hapa. Ile nyumba sasa hivi ina vyumba 4. Ni tukimaanisha kwamba vyumba vitatu itakuwa nyumba ya mtumishi na chumba kimoja kitakuwa mradi wa jumuiya. Tujitahidini kumuunga mkono Mama Kamali pamoja na kamati yake ya utekelezaji, ili yale ambayo yanatakiwa yatimie yatimie, ili tuweze kupata shughuli zinazoendelea. CCM oyee! Ninasikitika kuona katibu kata anaumwa hana hata shilingi 100. Ninasikitika kuona katibu tawi anaumwa hawezi hata kupata shilingi 100. Siasa ni uchumi. Unapokuja hapa, mume wako anapokuruhusu uje hapa, au mama yako au dada yako, anamaanisha kwamba kuna kitu utapata. Hapo vipi? Sasa ukikaa bila kufikiria kwamba mimi naenda tu yena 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 yena, kesho utakula nini? CCM oyee! Nilifikiria na kamati yangu ya utekelezaji mkoa kwamba angalau kwenye kile chumba kimoja kile kiwe duka la ushirika, angalau mpate tarimu. Kesho na kesho kutwa hata mtu anaugua, angalau mna hata shilingi 200. Siasa na nini na uchumi, kwa sababu tunakwenda kwenye mauchaguzi. Mambo haya miradi yaendelee, lakini tutakapoanza upya, nafikiri kila mwanamke aliyoko Temeke atatembea na miguu yake mwenyewe. CCM oyee! Maana yake nini? Atakuwa na miradi mbalimbali. Tunataka kuweka uchumi kwa kila mwana UWT, ili hata kesho na kesho kutwa mume wako akwambia, "Eh, umekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, una nini unachofanya?" Ah, bwana mimi nina hiki. Tujitahidini tufanye hivyo. Lakini kwa sababu nilisema kwamba sitachukua muda mrefu kwenye hichi kikao na najua mmekaa muda mrefu sana, nafikiri hayo yote tulioongea yamekuwa mazuri, na mimi binafsi nirudi tena kusema kwamba nishukuru sana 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 meza kuu ya wilaya hii ya Temeke. Nikija Temeke mimi najua niko nyumbani kwa sababu nilikaa Kurasini, lakini nikija Temeke najua watu wana umoja. Hamwezi kuamini kila tulichoagiza hapa wote mpo hapa. Kwa hiyo ujumbe wetu tuliokuja nao umefika sehemu yake, lakini nasisitiza ni lazima tujiandikishe kwenye electronic ili tuweze kuchagua na kuchaguliwa. Lakini ile kadi pia ina faida kubwa sana, kwa sababu ile kadi ukiipata ni sawasawa, unaweza kuweka hela yako pia pale. Ukisafiri mahali popote utakuwa na hela yako mle. Kwa hiyo ina faida mbili, au sio? Inakaa inakutambulisha kama mwanachama, lakini pia inaweza kukusaidia kwa mambo mengine. Hapo vipi? Hapo vipi? Wapinzani wataweza? Sasa kwa sababu mimi napenda sana kuimba, tunaimba kidogo.